Peleka wapi pesa?
Naam, tukiachana na masuala ya Pokot Magharibi, serikali ya kaunti ya Isiolo imewasilisha ombi kwa serikali ya kitaifa ili kuruhusu kurudishwa kwa vifaru katika hifadhi za wanyama katika eneo hilo miaka 40 baada ya kuondolewa kutokana na kuongezeka kwa uwindaji haramu. Akizungumza jana wakati wa maadhimisho ya siku ya vifaru duniani viliyofanyika katika eneo la Elsa, katibu mkuu wa idara ya wanyamapori Sylvia Museia Kihoro alisema kwamba kaunti jirani za Meru, Laikipia na Samburu tayari zina hifadhi za faru na hivyo basi ni wakati mwafaka kuwarudisha kwenye kaunti ya Isiolo. Aidha, alisisitiza kwamba usalama ni kigezo kikuu katika kuchagua maeneo ya kuhifadhi faru kutokana na hali yao ya kutishiwa kutoweka humu nchini.
Home of rhinos. They roamed freely in the Shaba area, where they were not just animals but neighbors. Creatures respected and coexisted with the people. Shaba was once a stronghold for these magnificent animals. But then came the dark days. In the 1970s, the rampant poaching and insecurity swept across the rangelands. Slowly, the rhino disappeared. The absence of rhino in Isiolo is not just a loss of biodiversity, it is the loss of our history.
Tumekuja kucelebrate World Rhino Day, na tukikubaliana tukuje wapi kwa hii nchi yote, tulisema tukuje Isiolo sababu kuna vifaru Meru, kuna vifaru mingi sana Laikipia na kuna vifaru mingi sana Samburu. Wanyama pia tulipatiwa na Mungu, tutaendelea kuishi nao. Kuna wakati wanaleta madhara, na mimi najua iko issues ya human wildlife conflict. Hii wanyama ambao wanatupatia utalii, hii wanyama ambao ni part of our biodiversity kama nchi, pia saa ingine wanaumiza raia, wanakula wanyama wenyu, mbuzi na ng'ombe, wanakula mimea. Na kama serikali tumekuwa tukisumbuka sana kuhakikisha kwamba compensation imefanywa.